لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين، رضي الله عنه. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: نعم، أنا yangu imesogea. يا بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور rahim. Hapa umeingia katika sura, jina lake inaitwa Suratu Tahrimi, imeshuka katika mji wa Madina, Madania. Wa hiya 12 aya, nayo ina aya 12. Kabla ya kusoma sura, kuna habari inabidi tuzieleze zinazohusu sura hii, japo baadhi yake tueleze. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimoa Bibi Khadija, na ilivyokuwa Bibi Khadija amemzalia watoto hakumolea mpaka amefariki. Na hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke ambaye amemzalia watoto hakumolea, baadaye ndo kaoa wake wengine. Sasa kuna tofauti ya tabia baina ya wanawake wa Maka na wanawake wa Madina. Wanawake wa Maka ni watiifu mno kwa waume zao, na wanawake wa Madina baadhi yao au wengi wao wanawatawalia waume zao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kwenda Madina na akawa kwa mujibu wa amri ya Mwenyezi Mungu akawa na wake 9, ikawa ananasuria anaitwa Mariatul Qibtiya. Huyu Mariatul Qibtiya alikuwa ni mjakazi, mtumwa mwanamke. Alipewa zawadi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mwaka wa 7 baada ya vita, yani baada ya Hudaybiyah. Ikawa Mtume mwaka wa 7 amewaandikia wafalme mbalimbali, yani wameandika maswahaba, hakuandika yeye, lakini ndo amewaandikia barua wafalme waliokuwa jirani na Hijaz. Hijaz siku hizi ndo Saudia. Katika hawa waliowaandikia, alimwandikia mfalme wa Misri anaitwa Muqawqis. Huyu mfalme alipopata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, alichukua ile barua akaiweka hivi juu ya japa la uso, kisha akaweka kwenye macho, kisha akaibusu, akateremka kwenye kiti chake cha ufalme, akakaa chini, kisha ndo akaisoma ile barua. Alipoisoma ile barua, akakuta barua hii yatoka kwa Mtume ambaye yeye Muqawqis anayo habari ya Mtume, lakini alikuwa hajui kwamba atatokea Arabuni na atakuja lini, hajui. Lakini anayo habari kwamba zishakaribia zama za kuja mtume wa mwisho. Kwa hiyo hakusilimu, lakini akatoa heshima yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akampelekea nguo. Katika hizo nguo kulikuwa na majuba mawili, akampelekea na watumwa wawili wanawake ambao walikuwa ni mtu na dada yake. Mmoja anaitwa Mariatul Qibtiya na mwingine anaitwa Sirin al-Qibtiya. Hao walikuwa Makibti. Kisha akatoa na nyumbu mweupe anaitwa Duldul, akamkabidhi yule aliyeleta barua, amrejeshee Mtume, mwambie barua yake nimeipokea na kwa ihtiramu zote nitatizama namna ya kuifanyia kazi, lakini chukua zawadi hii kwanza. Sheria ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sheria ya Kiislamu. Haruhusiwi mtu kuchanganya baina ya madada wawili, yaani mtu na dada yake kuoa katika ndoa moja wakati mmoja, hairuhusiwi. Inaruhusiwa kwa wakati tofauti, kama alivyooa Sayyidina Uthman Dhinuraini radhiyallahu anhu Ruqayya, alipofariki akamuoa Ummu Kulthum, hao mabinti wa Mtume, na yeye akaitwa Dhinuraini, mwenye nuru mbili. Ikawa Akamchagua yule Maria, maana aliwakhiarisha baina Maria na Sirini, na wale walikuwa ni Wanaswara. Akawaambia habari ya kusilimu. Maria akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya kuwa ndo mjakazi wake. Katika sheria ya Kiislamu, mtu akimiliki mtumwa wa mwanamke baada al-istibrai, baada ya kujitakasa, ikajulikana kwamba hana mimba, basi inaruhusiwa kumwingilia. Na yule Sirini alikataa kusilimu. Mtume akamgawa kwa maswahaba, akampa msahaba mmoja. Kuna kauli kwamba ni Abdurrahman bin Auf na kuna kauli kwamba Hassan bin Thabit. Sasa ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule Maria ni halali yake, anaruhusiwa kumwingilia. Na kutokana na Maria alikuwa ni mzuri, lakini mtumwa. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka zamu kwa wakeze, kwa kila mke anakuwepo siku moja moja, na miezi mingine anakuwepo siku mbili mbili. Ikawa ile siku ya zamu ya Bibi Hafsa binti Umar radhiyallahu anhuma, binti wa Sayyidina Umar bin Khattab, anaitwa Hafsa, ndio mmoja katika mama zetu, aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na binti wa Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu anaitwa Aisha, naye ni mama yetu. Ikawa ukuta kama hivi wa udongo, hii ndiyo nyumba ya Bibi Hafsa, na upande wa pili huo ndo nyumba ya Bibi Aisha radhiallahu anha, na wengine wako mbele kwa mbele kule, kina Sauda na wengineo. Ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anataka kwenda kwa Bi Hafsa. Kufika pale, Bi Hafsa akaomba ruhusa, akasema, ya Rasulullah, mimi leo ilikuwa wewe ndo zamu yako kuwepo hapa kwangu kwa muda wa siku mbili, lakini mimi naomba ruhusa, nataka kwenda kwa baba yangu, yani Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Kumbe akampa ruhusa, lakini hakwenda kwa wakeze wengine. Ile ni nyumba ya Bibi Hafsa, akamwingiza Maria mule, ni halali yake. Ule alipokwenda kwa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia, umekuja umemtaka ruhusa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, naam, nimemtaka ruhusa. Tena leo ilikuwa ni zamu yangu, lakini nimemtaka ruhusa. Kakupa ruhusa? Ndio. Umemtaka ruhusa ya siku ngapi? Nimemtaka ruhusa ya siku mbili. Umefanya sivyo. Hizo siku mbili ndo analala kwako na ndo zamu yako. Kwa nini usimuombe ruhusa wakati wa zamu ya wengine, wewe ukaja kwangu huku? Mimi bwana sikuruhusu uwepo hapa, ule hapa, na utakuwa mpaka jioni, kisha Utaenda zako kulala kwa mumeo. Haiwezekani ukamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam leo ndo zamu yake kwako, alafu akalala peke yake kule. Bi Hafsa jioni anarudi, kurudi anakuta mlango wake umefungwa kwa ndani, anagonga kugonga, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, wewe si muomba ruksa ya siku mbili, mbona umerudi sasa hivi? Sababu baba yangu kaniambia nirudi, sikuache wewe peke yako. Mtume akamwita Maria, njoo nenda kule kwako. Ah, umemwingiza Maria humu? Mimi sikubali. Umemwingizaje katika nyumba yangu? Haya mambo ya kike tena. Kama kweli unanipenda mimi, basi huyu usiende tena kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamridhisha Bi Hafsa kwa sababu ya hadhi ya Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Akamwambia basi yule sasa ni haramu yangu, sitokwenda tena kwake. Na yule anazidi kusema maneno, imekuwaje ukamwingiza chumbani kwangu juu ya kitanda changu? Kama si amekwisha. Sasa ikateremka aya. Aya yenyewe ndio hizi. Lakini hii ni riwaya moja. Riwaya nyingine ambayo ni tukio lingine limeunganishiwa na hizi, kwamba siku alokwenda zake Mtume sallallahu alaihi wasallama alikwenda kwa Mariatul Qibtiya. Maria akamnywesha asali. Alipokwenda kwa Bi Hafsa akamwambia, mbona mdomo wako na alama alama ya kitu kinachonatanata? Akamwambia, hii ni asali ameninywesha Maria, ndio maana mdomo wako unanuka, maana nasikia harufu kama umekula yule ndege. Yuko ndege mmoja kule Arabuni anakaa katika baadhi ya miti, miti ile ina harufu mbaya, na anakula magome, baadhi ya magome ya mti ule. Sasa yule ndege mtamu mno, lakini ana harufu kali, na Mtume hapendi yeye harufu kali. Akaambia, unanidanganya ya Rasulullah, umekula yule ndege yule. Lakini anajua kama amekula asali, Mtume aseme uongo. Kaambia, hapana, nimekula asali. Basi hiyo asali itakuwa imechukuliwa katika mti huo. Kisha Mtume akatoka akaenda zake msikitini na mambo yake ya mchana. Wakapatana sasa wakeze Mtume sasa. Hafsa akagonga. Bi Aisha akasema, naam, unasemaje? Unayo habari kwamba Mtume kaachana na Maria? Maana akitutesa yule Mtume anampenda sana kwa vile kamzalia mtoto. Halafu akamwambia na ile habari nyingine ya asali. Kaambia basi hiyo niachie mimi hiyo. Akapeleka habari kwa wakeze wengine Mtume. Ikawa Mtume kila akiingia kwa mkewe yoyote kwenda kumsalimia, anaambia, ah, mdomo wako unanuka kama ulokula ndege yule. Maneno ya uongo lakini anamwambia hivyo.
Akasema mimi sitokula tena asali. Sasa ikaja aya, ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, lima tuharimu ma ahalla Allahu laka, kwa nini wajiharamishia ambacho Mwenyezi Mungu amekuhalalishia? Naye ni yule Mariatul Qibtiya au ile asali, kwa riwaya zote mbili. Yani min ummatika, wale alokuhalalishia kuwa wako wewe katika umati wako, naye ni Mariatul Qibtiya. Lamma waqa'aha fi baiti Hafsa, alipomwingiza katika nyumba ya Hafsa. Wakanat ghaiba, na Hafsa alikuwa amekwenda kwa wazee wake, hayupo. Fajaat, akarudi bi Hafsa, washaqqa alaiha, na ikawa uzito kwake bi Hafsa, dhalika, hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallama kumwingiza Maria nyumbani kwake, wa ala firashiha, na juu ya tandiko lake, mpaka akataka Mtume atamke maneno haya, hiya haramun alayya, mimi huyo Maria basi ni haramu yangu. Umefahamu eh? Sasa ndo anaambiwa, kwa nini wajiharamishie wewe ya Rasulullah, unajipa mazito. Tabtaghi mardhata azwajika, unataka kwa kujiharamishia huyo Maria kuwaridhisha, yani radhi za wake zako. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, maana ameshakusamehe. Rahimu ni mwingi wa kurehemu, maana yake ameshakurehemu. Maana yake usirudie, yule sio haramu yako, ni halali yako bado. Lakini aliapa, anasema kad farada Allahu, hakika amefaradhisha Mwenyezi Mungu, yani ameweka sharia, lakum, kuwekeni nyie, yani pamoja na Mtume, tahillata aimanikum, kufungua viapo vyenu. Maana Mtume alikuwa kashaapa kwamba yule ni haramu yake. Tahliluha, kuhalalisha kiapo, bilkafara, kwa kutoa kafara, almazkura, ilotajwa fi surati Almaida, katika suratul Maida. Suratul Maida imetajwa kafara. Aya yenyewe ni hii kwamba walakin yuakhidhukum bima aqadtumul aymana, lakini Mwenyezi Mungu atawapatilizeni kwa vile mlowofunga viapo vyenu. Fakafaratuhu, kafara yake, it'amu asharati masakina, kuwalisha maskini 10, min awsati ma tut'imuna, kwa chakula cha katikati katika vyakula mnavyokula mnavyowalisha ahlikum, wake zenu, au kiswatuhum, au uwape mavazi yao, au tahriru raqaba, au ache huru mtumwa. Mtume akaacha huru mtumwa. Waman lam yajid, asiyopata hayo yote, fasiyamu thalathati ayyam, atafunga siku tatu. Dhalika, hilo ndiyo kafaratu aimanikum idha halaftum, hii ndiyo kafara ya viapo vyenu mnapoapa. Hii ni Suratul Maida aya ya 89.
Anasema wallahu wa min al-aymani, hiyo hamza imekaa chini lakini natakiwa juu. Wa min al-aymani tahrimul amati, na katika viapo ni kujiharamishia mjakazi. Wa hal kafara sallallahu alaihi wasallam, je, alitoa kafara Mtume? Qala Muqatilun, anasema katika wapokezi katika tabiina, anasema a'taka raqabatan fi tahrimi Mariyati, alitoa huru mtumwa katika kujiharamishia Mariatul Qibtiyya. Waqala al-Hasan, yani Hasan al-Basri, lam yukaffir, mtume hakutoa kafara, li'annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama maghfurun lahu, ni mwenye kusamehewa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wallahu ghafurun rahimun, ameshasamehewa, kwa hiyo haina haja ya kutoa kafara. Hapa pana riwaya zote mbili. Wallahu maulakum, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuwanusuru nyie. Wa huwa al-alimul hakim, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi na mwenye hikma. Hapa paliposemwa lima tuharimu ma ahalla Allah lak, hii ni lugha ya kumwambia mpenzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamwambia mpenzi wake Mtume, na dalili yake utaipata katika Suratu Tauba alipowaruhusu wale ya'tadhiruna ilaika, wale ambao hawakwenda katika vita vya inaitwaje ile vita vya mwisho vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Tabuk. Alimwambia Mwenyezi Mungu afallahu anka, Mungu ameshakusamehe. Lima adhinta lahu, kwa nini umewapa ruhusa? Wewe unatangulia msamaha, kisha anamwambia maana yake usitoe idhini tena. Naam. Sasa kuna habari nyingine ya tatu. Hii habari ya tatu amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama na Bi Hafsa tu, hakuna mkewe yoyote anayejua. Pale Bi Hafsa alipotaka kujua daraja ya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu na daraja ya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hawa umeweka daraja gani? Akaambia, nikwambie siri wewe. Ehe. Na Waarabu wanasema siri waambiwi mwanamke. Nikwambie siri? Akasema naam, niambie. Hawa ndio makhalifa baada yangu. Lile neno bwana halikuweza kukaa katika tumbo la Bi Hafsa. Akamwambia Bibi Aisha, akajifaharisha kwa wake wengine, baba yangu mimi na baba yake Aisha ndio makhalifa baada ya Mtume. Neno lile likamuudhi Mtume, jambo lile la siri, nilikwambia wewe tu, mbona unalitoa nje? Hilo la kwanza. Anasema na ile habari ya kumharamisha Mariatul Qibtiyya pia ilikuwa siri. Ndio riwaya nyingine hiyo. Idh asarra an-nabiyyu, kumbuka wakati aliposema kwa siri Mtume sallallahu alaihi wasallam ila baadhi azwajihi, baadhi ya wake zake, hiya Hafsa, naye ni Hafsa. Hadithan, alimwambia hadithi kwa siri.
Hapa katika sherehe anasema huwa tahrimu Maria, ni kumharamisha yule Maria kwamba ni haramu yake. Lakini riwaya nyingine kwamba amejiharamishia nini? Amemwambia kwamba Saidina Abubakar na Saidina Umar hawa wawili ndio makhalifa baada yangu. Hii riwaya nyingine. Waqala laha, na akamwambia la tufshihi, usitoe habari hii. Falamma nabaat bihi, alipomweleza habari hiyo Aisha ta, maana ile neno limeshindwa kukaa kwake, akamwambia Bibi Aisha, unayo habari namna kadha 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 kadha, anamweleza dhannan minha, kwa kudhania an la haraja, hamna neno hata kwa Aisha, hamna neno, wacha nimweleze bidhalik. Wa adhharahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamdhihirishia mtume wake alayhi, manake atla'ahu ala almambai bihi, kwa ile habari iliyotolewa na wake zake. Arafa ba'dahu li Hafsa, ambayo amemjuza baadhi yake Bibi Hafsa. Wa a'rada an ba'dhin, na akaipuzia habari nyingine. Ipi? Ya kwamba baba yake yeye Hafsa anaitwa Umar na baba yake Aisha Aba Bakri ndio makhalifa baada yake. Falamma nabaaha bihi, alipompasha habari hiyo mtume, mtume amerudi kule kwa Hafsa akamwambia, wewe mbona umebadilika? Mimi nimekupa habari ya siri, mbona naisikia nje? Habari gani ya Rasulullah? Akamweleza habari kadha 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 ya Maria, habari kadha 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 kuhusu babako na Abubakar. Mbona umeenda kutoa nje habari hizi? Na mimi nilikwambia wewe kwa siri. Falamma nabaaha qalat, akasema badala ya kujitetea kwamba yeye kafanya vibaya. Hii ndio kaida ya wanawake. Yeye aliyefanya kosa anaambiwa kwa nini umefanya hivi, anabadilika, anasema mlete huyo mtu, nani kakueleza? Anamtaka yule mtu aliyemweleza hizi habari za uongo, mimi sijatoa habari yoyote, nani kakwambia? Mwambie aje hapa. Umesikia? Falamma nabaha, alipompa habari bihi, kwa ile habari alomwambia kwa siri, qalat, akasema Bibi Hafsa, man ambaka hadha, ni yupi aliyekupa habari hii? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabaani, amenipa habari hii Mwenyezi Mungu alalimu, mjuzi, alkhabir, mwenye habari zote, ndio alionipa habari hii. Ay Allah. Sasa lakini wao wanasherekea, Bibi Hafsa na Bibi Aisha wanasherekea, maana wao ni wakeze Mtume na hawakupata mtoto kwake, lakini yule mjakazi amepata mtoto kwake. Kwa yule lazima Mtume atakuwa anampenda zaidi. Sasa Mtume kashasema yule ni haramu yake, wao ndo wanasherekea, ndo wanatoa ile habari. Basi anasema intatuba, iwapo mtatubia wawili nyie, yani Hafsa na Aisha, mama zetu hao. Hii ni habari inaelezwa ndani ya Qur'ani. Sisi ni watoto wa wakeze Mtume wote, tunawaita mamama. Hatuna ruksa ya kuwasema vibaya, tunasoma kilichoandikwa tu basi. Intatuba, iwapo mtatubia wawili nyie, Ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Faqad swaghat qulubukuma, maana yake mkitubia ndio bora. Ikiwa hamkutubia basi moyo wenu umemili ila tahrimi Maria, kule kuharamishwa Maria, maana yake mmefurahia. Maneno kama haya bwana, zamani ilikuwa paka watu wanawake wenye uwezo wanaenda kutoa pesa kwa wale wanaochapisha kanga. Mimi nimehadithiwa na mtu mmoja Mombasa kwamba yuko bibi mmoja, simtaji jina lake, lakini kwa ajili ya wivu wa mke wenza, na yeye ni mke wa pili, alikwenda kule kunakochapishwa zile kanga, akaenda akatoa pesa, maanake alikuwa tajiri. Ichapishwe kanga inaandikwa una nini mdudu wa sikio hutaki wenzio. Si ni umbile la wanawake. Anasema ila tahrimi Maria ay sirrun kama dhalika, sarra kama dhalika, wamefurahi kama hivyo. Naam,
Sarrakuma dhalik, sarrakuma dhalik.
nini sarakuma, limewafurahisha hilo, ma karahati nabii, pamoja na kuchukia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba wao wametoa habari nje, habari zimeenea, kisha Mtume anakasirika, kwa nini wametoa habari? Wao wanaendelea kufurahi kwamba yule kashakomoka. Wadhalika, na kufanya hivyo ndio dhambu, ni madhambi. Ndio maana wanaambiwa watubie. Wajawabu sharti mahdhufun, na jawabu ya sharti imeondolewa. Maana yake intatuba tukbala, mtakubaliwa. Wa atlaqa qulubu ala qalbaini, na akaziachia kuzitaja zile nyoyo kwa kutaja nyoyo mbili tu, lakini na wake wengine pia wamehusika katika jambo hili, maana waliwatangazia wote na kila mmoja akawa anachekelea, anafurahi. Walam yu'abbir bihi, wala hakutaja kwa jamu, listithqali jam'i baina tathniyataini, kwa kuwa uzito katika lugha ya Kiarabu kuileta jamu baina ya tathnia mbili, fima huwa kalkalimati alwahida, wakati inapokuwa kama neno moja. Wa intadhahara, na wake wote wakaungana, iwapo wataungana dhidi ya mtume, wakawa na kila mtume nyumba anayoingia anaambiwa mdomo wake unanuka. Biidghami tai, ain, kwa kuingiza te moja, yani wa in tatadhahara bil asli, maana yake tataawana, wakisaidiana katika jambo hili na wake wengine, alaihi, dhidi ya mtume, fa inna Allaha huwa maulahu, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumnusuru mtume wake, wa Jibrilu na Jibril, wa salihul mu'minina, na watu wema katika waumini nao ni Abu Bakar na Umar. Kwa hapa imetajwa makusudiwa wao.
Fayakununa nasirihi, hawa ndio watakao wanamnusuru. Tena wal malaikatu ba'da dhalika, na malaika baada ya hapo, dhahir, watakuwa ni wenye kumsaidia kumnusuru mtume, alaikuma, dhidi yenu nyie. Hapa pana habari nyingine mpya kwamba wakeze mtume sallallahu alaihi wasallama walimwekea mkutano mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, huo ni taabu wewe. Wake za Answari, watu wa Madina, wanavaa vipuli vizuri vizuri na dhahabu zinazopatikana katika ngawira huko, wanavaa nguo nzuri nzuri. Sisi unachopata wewe unakitoa lillahi taala, utufikirii sisi kama tuko nyuma yako. Mboni watuweka katika hali ngumu? Basi habari yake inakuja mbele huko, itaelezwa. Naam, habari yake mbele ndio hii, asa rabbuhu, hakika ya Mola wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, in talaqakunna, akikupeni talaka nyote, yani wake wote jumla wakapewa talaka, an yubdilahu au an yubaddilahu, Mwenyezi Mungu atambadilishia mtume azwajan, wake wengine, khairan, waliokuwa bora zaidi ya nyie, min kunna, muslimatin, wakiwa ni wamejisalimisha Waislamu, muminatin, maana yake ni waumini wenye ikhlasi, qanitatin, wenye kumtii, taibatin, wenye kutubia, abidatin, wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, saihatin, wenye kufunga, sayibatin wa abkara. Na Mungu aweza kumpa yeye wana wakuu, maana yake wajane na wanamwali, maana yake anaweza kumpa vigori wanamwali, bado ni bikra akapewa mtume, na anaweza akapewa sayibu. Hapa ndio ile aya iliyomo katika Suratul Ahzab inaitwa Ayatul Ikhtiyari, aya ya kuwakhiarisha wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio inaingia hapa sasa. Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake awaambie wakeze, ya ayuhan nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, qul li azwajika, waambie wakezo, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, iwapo mwataka maisha ya kidunia ya fahari ya kuvaa madhahabu na nguo nzuri nzuri, maana si makosa, lakini sio kwa wakeze mtume. Mtume hataki hivyo. Fataalaina wazinata, yana mapambo yake mnataka. Fataalaina, njoni, umatti'kunna, ni wapeni mutaa. Mutaa maana yake ni kiinua mgongo anachopewa mke anayeachwa, ambacho kile kitamsaidia kuendeshea maisha yake, japo kinakuwa kama saizi ya mahari au zaidi kidogo. Wa usarrihkunna, na niwapeni talaka sarahan jamila, tuachane kwa wema. Maana yake niwape talaka, talaka iliyokuwa njema. Wa in kuntunna, na mkiwa nyie, Turidna Allaha, mwamtaka Mungu, wa rasulahu, na mwamtaka mtume wake, wa dara al-akhirati, na nyumba ya akhira nayo ni pepo. Fa inna Allaha, basi hapana shaka Mwenyezi Mungu aadda, amewaandalia minkunna, kati yenu nyie, ajran adhiman, ujira mkubwa. Kwa hiyo ile aya yahusika hapa, unaelewa eh? Hii ndio mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa kama binadamu, lakini akiwa ni mtume amempata kwa wakeze. Kisha wewe unataka mke wako awe kama malaika, itawezekana kweli? Hao wakeze mtume hawakuwa kama malaika, wewe mke wako atakuwa kama malaika? Sio nataka kukudanganya bwana eh? Maana yake mtume anasema hivi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, usimpe talaka mke ikiwa anakuudhi katika tabia hii. Kuna tabia zingine chungu zima anakuridhisha, basi chukua mizani, zipi zimezidi, simpe talaka. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao umeamini. Habari hizi zimekwisha tena, tunakwenda kwengine. Qu anfusakum, zihifadhini nafsi zenu, wa ahlikum, na familia zenu, yani watu wenu wa nyumbani, naran, zihifadhini na moto, wakuduha, na kuni zake huo moto ni annasu walhijara, maana moto ni mkali mno, unayeyusha mawe na watu. Alaiha malaikatun, una malaika ghiladhun wakali, yani ghalidhul qalbi, wenye nyoyo zenye ukatili. Shidadun fil batshi, wenye nguvu katika kushambulia. Hao malaika la yaasuna Allaha ma amara, hawamuasi Mwenyezi Mungu anayowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanatenda yale waamrishwayo. Ya ayyuhalladhina kafaru, enyi ambao mmekufuru, la ta'tadhiru al-yawma, musitake kutoa udhuru leo. Maneno haya wataambiwa siku ya Kiyama. Innama tujzauna ma kuntum ta'maluna, hakika si jinginelo mtalipwa yale ambayo mliyachuma. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao umeamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Isiwe mtu anasema astaghfirullah, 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 na moyo wake anasema da, nikitoka hapa yule binti nitamkuta kweli? Utaona mcheza shere Mungu anafanyaje? Iwe ile toba ni toba ya kweli. Asa rabbukum, hakika Mola wenu aweza an yukaffira ankum, kukusameheni nyie madhambi yenu, sayiatikum, maovu yenu, wayudkhilakum, na kuwaingizeni jannatin tajri, katika pepo na mabustani ambayo inapita katikati yake. Tahtiha, maana yake hapa ikusudiwa juu chini, yakusudiwa Kati ya sehemu na sehemu katikati. Al-anhar. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya, siku ambayo hatomhizi Mwenyezi Mungu mtume wake, maana hatomdhalilisha Mwenyezi Mungu mtume wake kwa kumwingiza motoni, hapana. Walladhina amanu maahu, na pamoja na walioamini pia hawatohizika kwa kuingizwa motoni. Ni kwa vile nuruhum yas'a baina aidihim, itakuwa nuru yao ina maanake wao wakienda na ile nuru inakwenda inawaangazia mbele yao, wa biaimanihim, na kuliani kwao, yakuluna, wanasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana, ewe Mola mlezi wetu, atmim lana nurana, tutimizie nuru yetu mpaka kuingia peponi. Waghfir lana, na utusamehe yaliyopita. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka ala kulli shay'in qadir, hapana shaka wewe kwa kila kitu ni mweza. Ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, jahidil kufara, pigana jihadi na makafiri kwa upanga, walmunafiqina, na wanafiki kwa ulimi na hujja, waghlub alaihim, na kuwa mkali kwao, wa ma'wahum jahannam, na maandalizi yao ni jahannam, wa bi'sa almasir. Daraba Allahu mathalan, Mwenyezi Mungu amempiga mfano lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru, ni mraata Nuhin wa mraata Luti, mkewe Nuhu na mkewe Luti. Kanata, walikuwa hawa wawili, tahta abdaini min ibadina, walikuwa chini ya waja wawili wema katika waja wetu, salihina, waja wema. Fakhanatahuma, wakawafanyia khiana. Mmoja alikuwa siri zote za mumewe anatoa nje. Imeelezwa hapa kidogo kwamba mkewe Nuhu jina lake ni Wahila. Akienda kule kwa jamaa zake akawaambia habari ya mtume Nuhu, alafu mwisho anamalizia hivi, lakini mume wangu mwendazimu mjue habari hiyo. Na mkewe Luti jina lake Waila, huyu kwa aini na huyu kwa he. Alikuwa anawajulisha wale jamaa zake kwamba leo kumekuja wageni kwa Nabii Nuhu. Ikiwa usiku atawasha moto, ikiwa mchana atawasha kitu ambacho kitatoa moshi. Watajua wao ishara ile kwamba shakuja watu huko, wakawafuate. Falam yughnia, haikuwatosheleza wao, yani kuwakinga. Nabii Nuhu na Lut hawakuweza kuwakinga anhuma min Allahi, na adhabu ya Mwenyezi Mungu, shay'an, hata chembe. Wakila, na wakaambiwa wawili hao, Wahila na Waila, udkhula nara, ingieni motoni, maadakhilin, pamoja na wenye kuingia motoni katika makafiri wa kaumi Nuhi na kaumi Lut. Wadaraba Allahu mathalan, na Mwenyezi Mungu amepiga mfano lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Mfano wake ni mraatu Firauna, mkewe Firauni, jina lake ni Asia binti Muzahim.
Huyu alikuwa jamaa yake Nabii Musa, maana yake huyu hakuwa Kibti, huyu alikuwa katika Banu Israili. Idh qalat, wakati aliposema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, e Mola wangu mlezi nijengee nyumba kwako peponi. Wanajini min firauna wa amali, na niepushe na shari la Firauni na matendo yake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na nilinde na watu madhalim. Maana yake yeye alikuwa amesilimu kumfuata Nabii Musa siku ile ambayo wale nyoka wote walotengenezwa na wachawi walipomezwa na nyoka wa Nabiullahi Musa, ikadhihiri haki, akasilimu. Yule watu wote walosilimu aliwaua. Ikafikia zamu ya mkewe, akamfunga mikono na miguu, kisha likawekwa jiwe ambalo hawezi kulibeba mtu mmoja, si chini ya watu wanane, likawekwa kwenye kifua chake mpaka akafa. Sasa lakini amekufa kabla. Wakati wanachukua lile jiwe wanataka kumbwagia, maana lile jiwe alikuwekwa, jiwe lile lilishikwa alafu likaachwa, likaanguka, likamponda. Wakati wanafanya kazi hiyo, yeye Bibi Asia anaomba dua hii, rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amali wanajini min alqaumi dhalimin. Mwenyezi Mungu akatoa roho yake kabla lile jiwe halijafika kwenye kifua chake, ikawa wamemponda maiti, yeye kashakufa zamani. Na Mwenyezi Mungu akamwonyesha hiyo nyumba maalumu aloitaka huko peponi. Wa Maryama, na huyu Maryam ibnata Imrana, mtoto wa Imran, allati, ambaye ahsanat farjaha, amehifadhi tupu yake na zina. Fanafakhna fihi min ruhina, tukaingiza ndani yake roho yetu. Maana yake Jibril akavivizia, akapatikana ndani yake mtoto anaitwa Isa ibn Maryama. Wasaddaqat bikalimati rabbiha, na akasadikisha sheria zake Mwenyezi Mungu, wa kutubihi, na vitabu vyake. Wakanat, na alikuwa huyu minalqanitina, katika wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa itakapofika kiyama, wale wake zetu wa hapa duniani, Mwenyezi Mungu ajalie tuingie nao peponi, watakuwa wazuri maradufu ya hurul ain. Kila sifa alionayo hurul ain, basi sifa ile kwa wake zetu itakuwa mara mbili wanayo. Mwenyezi Mungu atujalie wake zetu pamoja na sisi tuingie peponi, pamoja na wazee wetu na watoto wetu na mashehe zetu.
Amin rabbil alamin.
Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa zawadi katika jumla ya wake atakaoozeshwa akiwa peponi, baada ya kumpata Bibi Khadija na wakeze wengine wale, atapewa Asia na Maryam awaoe.
Hivi ndivyo sherehe hapa inavyosema. Hii ni zawadi maalumu atakayopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, tuweze kutenda mema na kuifahamu Qur'ani na kuitumikia, kuitenda Qur'ani pale inapokataza tukatazike, pale inapoamrisha tuamri. Kesho tutakuwa katika Suratul Mulk inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe.
Asante mwalimu.
Labbaik.
Muuliza kweli kweli. Hii habari ya huyu mzee Imran babake Mariam.
Naam.
Hivi Imran huyu babake Mariam ndio Imran babake Musa?
La, ni majina tu yanafanana.
Naam. Majina tu eh? Nataka nijue hilo bwana.
Naam.
Sawa.